I'd like to thank God this morning.
Amenipatia nafasi nyingine kusimama mbele yenu siku ya leo.
He has given me an opportunity to stand before thee.
Nipende kumkaribisha pia mtazamaji anayetufuatilia kupitia mtandao.
I'd like to invite also the viewers who are watching online.
Ni kipindi kizuri kabisa cha neno la uzima asubuhi ya leo.
This is a special hour of breaking the bread this morning.
Ninayo furaha pia kwamba nazungumza katika miisho ya mwaka wa 2024.
I'm happy also that I'm speaking toward the end of the year.
Mungu akitujalia tena sabato nyingine inayofuata tutakuwa 2025.
If God wishes, then the next Sabbath will be already in the year 2025.
Kwa kalenda ya walimwengu naamini ya kwamba na sisi Mungu akitujalia tutakuwepo.
Looking at the Gregorian calendar, likely we also, God, if He wills, will be there.
Kwa maana hiyo ni nafasi ya pekee kabisa kuzungumza nanyi siku kama ya leo.
For me, this is an opportunity to speak to you in this special day.
Nitazungumza na kanisa pamoja na msikilizaji kwa ujumla.
I'm going to speak with this church and those listeners out there.
Nitazungumza pia na viongozi ambao wamechaguliwa kwa mwaka wa 2025.
I'm also going to talk to the officers that have been elected for the year 2025.
Naamini kila mmoja ataguswa kwa namna ya pekee.
I believe each one of us will be touched in a special way.
Basi kabla hatujatafakari maandiko hayo, tufumbe macho tuweze kupata ombi.
Before we begin, let us pray.
Bwana mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena.
Our Lord, we thank you for another chance again.
Tunakushukuru kwa somo la watoto ambao lilikuwa inaendelea kuwakumbusha watoto kuja mbele zako,
We thank you for the children corner story that was reminding them to come before thee.
lakini likiwakumbusha wazazi ya kwamba wasiwazuie watoto wao kuja kwako.
But also reminding the parents not to restrain their kids to come to you.
Tunakusihi kwa namna ya pekee neno hili tusaidie kulijenga taifa linalokuja.
I beseech you that this word should help us to build this nation.
Zaidi sana waweze kurithi ufalme wako siku utakaporudi kwa mara ya pili.
Moreover, they prepare them for eternity.
Tunapoenda kutafakari neno la uzima,
When we now go and break the bread,
tunaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu ukapate kutuongoza sote,
we ask that through your Spirit that you may lead each one of us.
wasikilizaji pamoja na watazamaji wote wapatie uelewa kupitia Roho Mtakatifu.
The listeners and the viewers, please give them understanding.
Na neno hili katusaidia katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, amina.
That this word may help us in this world, in Jesus' name, amen.
Somo letu siku ya leo
Our subject matter this day,
lina kichwa kinachosema nenda nitakupa maneno ya kuzungumza.
it is entitled, Go and I'll Give You What to Speak.
Nenda nitakupa maneno ya kuzungumza.
Go and I'll give you what to speak.
Ninaamini mengi ya mafungu haya mengi tumeyapitia,
I know most of these texts you have gone through,
lakini leo naamini tutajifunza kwa namna ya pekee.
but today I believe we're going to learn in a special way.
Na viongozi ambao mmechaguliwa kwa mwaka wa 2025
The officers you have been elected for the year 2025.
mmeitwa kwenda, alafu maneno ya kuzungumza si ya kwenu.
You have been called to go, but the message is not yours.
Kwa hiyo si kazi yako kuanza kuwaza itakuwaje,
It is not yours to think how you're going to respond.
lakini nenda, Bwana atakupatia maneno ya kuzungumza.
But you simply go and the Lord will provide.
Niwakumbushe wale mliochaguliwa kuongoza kwa mwaka wa 2025.
Let me remind those who have been elected to lead the year 2025.
Mnao wajibu mkubwa wa kufanya licha ya umri wenu.
You have a great responsibility to attend regardless of your age.
Mnayo kazi kubwa ya kufanya licha ya uchumi wenu.
You have a lot of burden to do regardless of your economy.
Ni mnayo kazi kubwa ya kufanya licha ya hali ulionayo katika familia yako.
You have a great commission to do regardless of the economy of your family.
Na wewe mshiriki wa kanisa uliyeko unayesema sijachaguliwa,
And for those of you who are saying, I wasn't elected,
unayo kazi kubwa ya kufanya kwa sehemu ambayo Mungu amekupatia.
you have a great work to do in that niche that the Lord has provided.
Kwa hiyo neno hili linatugusa sote.
So this message is for the entire team.
Ninakumbuka kidogo
I remember,
nilivyokuwa ninakuwa katika umri ule mdogo, nikiwa ninakuwa
I recall when I was growing up,
nilikuwa namuona mzee baba yangu akiwa ni mzee wa kanisa.
I used to see my dad, he was an elder.
Kama si mwaka huu basi mwaka kesho,
If it is not this year, the following year.
akitoka hapo anakuwa karani wa kanisa,
Sometimes he's a church clerk
mzee wa kanisa.
and he's an elder again.
Na mara nyingi kiti chake kilikuwa kinakaa mbele mbele kama hivi hapa.
And oftentimes his chair was at the front.
Kwa hiyo nikajua maisha ya nani ya kwetu sisi, kwa kuwa tulikuwa tunapenda kukaa naye ni mbele tu.
And we discovered, we assumed that our life is ahead.
Yaani ni kukaa tu viti vya mbele.
Just sitting in the front chair.
Kwa sababu mzee ni baba, ni mzee wa kanisa.
Because our elder is, our dad is an elder.
Na ikitokea tunamtafuta kati ya mmoja wa familia yetu,
And if we are looking for one of our own,
mmoja wa familia yetu akiwa anamtafuta,
if any member of our family is looking for him, and it is on Saturday,
na ni siku ya Jumamosi, wote ukiingia mlangoni unaenda kwenye kile kiti cha mbele kilichoko pale kwenye kona kama hivi hapo.
when you enter, your eyes will go straight in to the front.
Kwa nilikuwa najua hivi vyeo hivi vya uzee wa kanisa
And then, so I was thinking this position of church leadership,
vile walikuwa wanapewa wazee wazee hao wenye
that they were only given to those people who are aged, people who are wise elders.
wanaitwa wazee wenye busara. Kwa hiyo mzee na koti lake, afu wazee walikuwa wanavaa makoti.
So oftentimes my dad with his coat,
Sijui ndio cheo cha uzee, nahisi nitafuatilia vizuri.
I wonder whether this is the fashion I will make for that.
Hasa huku kwetu Afrika, yani mzee akivaa koti, yani hiyo ndio yenyewe hiyo.
And here in Africa, when an elderly wears a coat, that is superb.
Na mshiriki wa kanisa ili akuelewe kwamba wewe ni mzee wa kanisa lazima uwe na koti.
And the church members by then, for you to be an elder, you are to wear a coat.
Kwa hiyo hata anayenifuatilia kupitia mtandao,
And even those who are viewing online,
kama ni mzee wa kanisa na yeye anaweza kuangalia koti yake ile aliyovaa.
if he's an elder, let him also look unto the coat he's wearing.
Inawatambulisha hivyo kama wenye heshima fulani hivi.
It is more of a representation of their esteem.
Lakini Bwana anawatambua katika kazi yao kubwa wanaoifanya.
But God is recognizing them in the great work they are doing.
Katika mwaka mmoja nikiwa form 4,
But in one certain year when I was in Form 4,
nikiwa na umri wa miaka 18,
when I was 18,
nikachaguliwa kuwa karani wa kanisa.
I was chosen to be a church clerk.
Sasa nilikuwa najaribu kuzitafuta ndevu, sina.
By then I didn't have even a beard.
Najiuliza sasa hivi vyeo vinakaaga na watu wale wakubwa wakubwa, mimi nitafanyaje hii?
Now I was saying, how come, how will I do this while I don't have, I'm not an elder person?
Nilipopewa kibweta kuzungumza,
When I was told to speak,
nikaliambia kanisa, sasa mimi najua nilikuja hapa shuleni nilikuwa ninazungumza ile sauti ya kike.
I told the church. By then when I arrived here, I was with that soft voice of women.
Na nikizungumza shikamoo mwalimu.
And my voice was behaving in the way he put it.
Good morning sir.
In similar fashion.
Yaani nilikuwa hata nani hizo sauti zito zito nilikuwa sijawa nazo.
He didn't have vocals by then.
Sasa ndo nimefika tu kwenye form 4 ndo kale ka sauti kazito kazito kakaanza kuingia.
And by this time when he is in Form 4, that vocal now is opening up.
Sasa naliuliza kanisa, hivi kweli ndo ka sauti yake kameingia, mmenipa majukumu makubwa hivi?
So now that my vocals are growing up, now you are giving me a bigger responsibility like that.
Ninakumbuka kanisa zima walicheka.
I know I saw that the entire church looked at it from a funny point of view.
Hawakujua wakati mgumu niliokuwa naupitia, kwa sababu ulikuwa ni uzoefu wa wazee kuongoza kanisa.
They laughed, not knowing the burden that was in my heart.
Nenda nitakupatia maneno ya kuzungumza.
Go and I'll give you what to speak.
Vijana mlioko hapa kanisani, mmeitwa kwenda na Mungu atawapatia maneno ya kuzungumza.
Young men who are in this church, you are called to go and God will tell you what to speak.
Kuna wakati fulani ambapo watu fulani wamechaguliwa katika kanisa kuwa viongozi.
There are times people have been chosen in the church to be leaders.
Na wakati mwingine hawakuwa tamanio lako wewe ambaye ni mshiriki wa kanisa.
And these people were not what you desired as a church member.
Nenda na mimi katika kitabu cha Matendo 9.
Let us go to Mark chapter 9, Acts chapter 9.
Tutaona kisa fulani pale cha mtu anaitwa Sauli.
Here we will see a story of Saul of Tarsus.
Tunaweza tukasoma hapo tukapata kisa hichi kidogo.
Let us read in Acts chapter 9 and get the emphasis.
Lakini Sauli akazidi kutisha kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu.
And so yet breathing out threatenings and laughter against the disciples, the Lord went unto the high priest
Akataka ampe barua ya kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
and desired of him letters to Damascus to the synagogues, that if he found any of this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski,
And as he journeyed, he came near Damascus.
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
And suddenly there shined round him, about him, a light from heaven.
Akaanguka chini,
And he fell to the earth.
akasikia sauti ikamwambia,
And I heard a voice saying unto him,
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Saul, Saul, why persecutest thou me?
Akasema, u nani wewe Bwana?
And I said, Who art thou, Lord?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
And the Lord said, I am Jesus whom thou persecutest.
Lakini simama uingie mjini.
And
Verse 6
verse 6, and
anasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do.
Simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya nini?
Stand and go in town, and you will be told what to do.
Kuna wakati fulani kanisa, viongozi wa kanisa wamechaguliwa akina Sauli.
There are times leaders that have been elected are sold.
Hao wamekuwa wakiwaumiza watu wengine,
Oh, they are burdening other people.
na wamekuwa wakiwaumiza yawezekana kwa zana za kuwaumiza kabisa,
And there are times they are using even means that can injure them.
lakini pia wakati mwingine wamewaumiza watu wengine kwa maneno.
At times people have injured the others using their words.
Kuna wakati mwingine viongozi wa kanisa wamechaguliwa, wengine walikuwa wanachukiza tu,
And there are other leaders that are not pleasing in their eye.
lakini Bwana amechagua hao
But God have chosen these people.
na amesema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
And he's telling him, arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do.
Anasema na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya,
And the men which journeyed with him stood speechless,
wakasikia sauti, wasione mtu.
Hearing a voice, but seeing no man.
Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu, wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
And Saul arose from the earth, and when his eyes were opened, he saw no man, but they led him to by the hand and brought him into Damascus.
Nikuhakikishia kwamba ndugu mshiriki wa kanisa,
Let me remind you, church member,
ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kupitia mtandao,
the viewers who are following online,
Mungu amewachagua viongozi wake katika kanisa la Waadventista wa Sabato
God have elected his people in the Adventist Church
kuongoza kwa mwaka mwingine wa 2025.
to lead for another year, 2025.
Yeye ana namna amewafanya vipofu kwa kila ambacho walikuwa wakikitazama,
There are certain ways that he has blinded them in the way they used to see.
na yeye amekwisha kuwabadilisha mioyo yao na anawakabidhi kazi ya kufanya.
And he has stirred up their mind and he has entrusted them a work to do.
Unapokuwa ukimtazama, mtazame kama mtu ambaye amechaguliwa na Bwana.
And when you look now at this person, look at him as somebody who has been elected by God.
Na wewe kumbuka ya kwamba uliyechaguliwa unatakiwa uongozwe.
And you who is elected, you need to know that you need to be led.
Na anayekuongoza ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
And who is to lead you? It is God himself.
Kwa hiyo yapasa usikilize sana maelekezo yake anayokupatia.
Yours is to hearken what the Lord says.
Si ya kwamba umri wako ndio umekufanya uwe sehemu ambayo umechaguliwa.
It is not your age that have made you qualify.
Si kwamba ni ujanja ujanja wako wa kufanya mambo ndio umefanya uwe katika sehemu hiyo uliyochaguliwa.
It is not your tricks that have made you to be who you are today.
Isipokuwa ni Mungu mwenyewe ameamua uwepo hapo ufanye sehemu hiyo.
But it is God who have decided that it is your turn.
Ni wajibu wako kufanya sehemu yako kama inavyotakiwa.
It is your responsibility to do your homework.
Kuna wakati ambapo kama kiongozi utapewa wajibu wa kufanya.
As a leader, sometimes you'll be given duties to perform.
Kuna mahali utaambiwa uende na mahali pagumu sana.
There are times you will be told to go in certain places which have difficulties.
Ninamtazama mtu mwingine hapa anaitwa Anania.
There is another person here called Ananias.
Na huyu Anania anaijua sifa nzuri kabisa ya mtu anayeitwa Sauli.
And here is Ananias who knows vividly who is Saul.
Na anajua kabisa ya kwamba huyu mtu ni mtesi wa watu.
He knew that this fellow is a persecutor.
Na anaua.
That is killing.
Na tena amekwisha kuchukua waraka wa kuwachukua Waisraeli
And already he has gotten a letter to kill the Jews.
na kuwaua Wayahudi.
That is there to kill the Jews.
Na Wayahudi ni watu wa Mungu tu hawa, lakini hawana makosa yoyote.
They are God's people, but they don't have any, they have not wronged anybody.
Mungu ananena na Anania,
And the Lord is talking to Ananias.
nenda ukaonane na hii ndume.
You go and meet this man.
Anania anatoa udhuru,
Ananias is making excuses.
anasema mimi kweli yule jamaa si unamjua kabisa
How will I approach this man?
hivi, kweli si unajua kabisa yule jamaa si.
God, you know this fellow that is not a joke.
Kuna mahali kabisa shemasi unaambiwa kabisa
There are times you as a deacon you are told, you just go to that home.
nenda kwenye ile nyumba, lakini wewe unasema jamani, jinsi yule alivyo mzinzi kweli,
How will I go there while this guy is an adulterer?
hivi nitaanzia wapi kwanza? Hata nilimuona jana
Where am I going to start talking to him?
jinsi alivyo anachukia watu vile kweli.
How come I know this fellow is a difficult fellow?
Kuna wakati utaitwa kwenda sehemu ambayo wewe hukutegemea,
There are times you will be called to go in a places where you did not expect.
lakini yapasa uisikie sauti ya Mungu.
Yours is to hear the word of God.
Nenda na yeye atakupatia maneno ya kuzungumza.
You just go and they will give you what to speak.
Fungu la 11 la kitabu cha Matendo 9.
When you go to verse 11, Acts chapter 9,
Kianzia fungu lile la 10, Biblia inasema,
starting verse 10, the Bible says,
basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
And there was a certain man at Damascus named Ananias.
Bwana akamwambia katika maono Anania, akasema, mimi hapa Bwana.
And to him said the Lord in the vision, Ananias. And he said, Behold, I am here, Lord.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu,
And the Lord said unto him, Arise and go into the streets which is called Straight,
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso,
and inquire in the house of Judas for one called Saul of Tarsus.
maana angalia, anaomba.
For behold, he prayeth.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia
And I have seen in the vision a man named Ananias coming in,
na kumwekea mikono juu yake
and putting his hand on him,
apate kuona tena.
that he might receive his sight.
Lakini Anania akajibu,
And Ananias answered,
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu
Lord, I have heard by men of this man, how to many,
kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda
how much evil he has done
aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
to thy saints at Jerusalem.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani
And here he has authority from the chief priests
awafunge wote wakuitiao jina lako.
to bind all that calleth on thy name.
Wewe ambaye ni kiongozi uliyepewa mamlaka 2025,
You is a leader who have been given a responsibility in the year 2025.
kuna wakati utatumwa kwa akina Sauli wa kiroho,
There are times you will be called to souls, spiritual souls.
mioyo yao migumu,
Their hearts are so difficult.
yaani akitazama ni kweli hawatoi zaka,
It is true that you know it is true that they are not offering.
ni kweli hawatoi sadaka,
It is true they are not giving offering and tithing.
ni kweli hawahudhurii ibada,
It is true that they are not attending into service.
ni kweli ni wazinzi,
It is true that they are adulterers.
ni kweli ni wachawi.
It is true that these are witch.
Maisha yao ni magumu kwa asili,
And the normal setting their life is difficult naturally.
na uzoefu unasema hivyo.
And the experience shows the same.
Shemasi, unaposikia sauti hii,
When you as a deacon, you hear this.
mzee wa kanisa unaposikia sauti hii, mkuu wa huduma unaposikia sauti hii,
When an elder, you hear this. When the personal ministries leader, you hear this.
mkuu wa idara fulani katika kanisa unaposikia sauti hii,
A certain departmental leader, when you hear this,
unao wajibu wa kufanya kwenda kumtazama.
you have a responsibility to take in going to see.
Kama sauti ya Bwana ikiita ikasema uende pale,
If the voice of the Lord is calling you to go there, since the aim is to save,
kwa kuwa lengo ni kuokoa, yapasa uende, kwa sababu hata hivyo maneno sio wewe utakayatoa.
you are required to go because the word is not yours.
Sikiliza Mungu anachozungumza katika kitabu cha Matendo, Matendo hiyo 9 fungu la 15.
You hear in Acts chapter 9 verse 15.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
But the Lord said unto him, Go thy way,
kwa maana huyu ni chombo kiteule,
for he is a chosen vessel unto me,
alichukue jina langu mbele ya mataifa
to bear my name before the Gentiles
na wafalme na wana wa Israeli.
and the king and the children of Israel.
Kama kuna kazi kubwa ambayo Sauli alikuwa anaenda kuifanya
If there was a certain work that Saul was to go and perform,
ni kazi ya utume.
it is the mission of God.
Na kama ilivyoainishwa hapa,
As it is analyzed here,
alipobadilishwa na kuwa Paulo.
when he was converted to be Paul,
Kama kuna watu waliotembea katika miji na miji kupeleka injili, alikuwa ni Paulo.
if there is somebody who spread the word, then it's none other than Paul.
Kule Efeso waliingia,
He went to Ephesus, and they started churches, and And they did a lot.
wakaanzisha makanisa, walifanya kazi kubwa. Yawezekana kuna roho fulani ndani ya kanisa ambayo ni ngumu.
Maybe there is a certain spirit in the church which is difficult.
Bwana anahitaji kupitia sisi tuweze kuzileta,
God wants to use us to bring them.
na ninaamini ya kwamba atatenda, kwa maana yeye ndiye ametoa sentensi ya kwenda,
And I believe he will attend because he's the one who have order.
na ninaamini ya kwamba kazi watakayokuja kuifanya ni kubwa kuliko ambavyo hatukutegemea.
Now we believe that the work that we will attend is bigger than our expectation.
Na wakijitoa hawa, wajitoa kwa moyo wote, hata kwa viboko wanafanya kazi ya Bwana.
I'm saying those who will be called, they will actually attend the work of God marvelously than our expectation.
Kumbuka mahali fulani Paulo aliwekwa gerezani,
I remember in a certain place, Paul was thrown in prison.
ambao hawajawahi kuingia gerezani, nahisi wanaweza kuona ni maisha ya kawaida,
Those of you who have never gone into cell, you may see it's a normal life.
lakini wengine hawapendi kabisa hata kuingia pale kwa sababu wanaona ni mateso yasiyo ya kawaida.
But I can tell you, going into cell is not a joke.
Niliwahi kuingia mahali hapo,
I remember one time I entered there
nikalala hapo.
and slept there.
Watu wanafikiri Wasabato wao waingiagi kule.
And some they think Adventists, they don't go there.
Zile hazikutengenezwa kwa ajili ya ng'ombe,
Those, they were not made for animals.
zilitengenezwa kwa ajili ya wanadamu.
They were meant for men.
Alafu hawakuandika wataingia Waislamu,
And it is not written that it is only Muslims.
hazikuandikwa wataingia wanani wa KKT.
And it's not meant it's the Lutherans.
Ni watu wanaingia pale.
It is everyone.
Kwa hiyo niliingia pale, nikatulia pale
I entered there and stayed there the entire night.
usiku kucha. Unalala ukiwa miguu imenyooka hivi vizuri kabisa,
You put your legs straight.
maisha yako pale mazuri mazuri hivi.
And the life there is very good.
Paulo alifanyiwa kitu kama hiki.
Paul was given such an experience.
Lakini jina la Bwana lilitukuzwa hata akiwa gerezani.
But the name of the Lord was elevated even while he is there.
Msiwe na wasiwasi kiasi hicho.
You should not be so anxious to that extent.
Bwana akiwa amekwisha kuchagua kwa namna yoyote ile,
When God have elected you in any fashion,
hutaki kuwa na wasiwasi, amini yuko pamoja na wewe.
you need not to worry.
Yapaswa uende kwa sababu yeye atakupatia maneno ya kuzungumza.
You just take your cause and go, because he'll give you what to speak.
Wapo wanaokimbia kwa hisia zao,
There are people who simply run away because of their feelings.
wengine wanalikimbia kanisa,
There are others even going astray.
wamechaguliwa kuwa wafuasi wa Bwana,
They have been chosen to be believers.
lakini wanasema sisi tutasema nini?
They say, what are we going to speak?
Wanaingia ndani ya kanisa watoka,
They enter and go out.
lakini njia uikimbiayo Bwana yupo.
But wherever you go, the Lord is there.
Tuone kisa kingine cha mtu mwingine hapa.
Let us look onto another story of another person.
Ni mtu anayeitwa Balaam,
Here there is another person by the name of Balaam.
nabii wa Bwana huyu.
This was a prophet of God.
Watu wa Mungu mnaojipambanua kwa jina la Bwana,
God's people who are identifying yourself as God's people,
tambueni ya kwamba mnayo sehemu ya kufanya,
please recognize that you have a work to do,
lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, si kwa ajili ya mapenzi ya mwanadamu.
but in accordance to God's will, not in accordance to your will.
Katika kitabu cha Hesabu 11
When we read in Numbers 11,
tunapata kisa kimoja hapo cha mtu anayeitwa Balaam.
there is a story of a prophet Balaam.
Wana wa Israeli walipokuwa wakikaribia Yeriko, katikati ya Yeriko na Yordani,
When the Israelites were between Jericho and Jordan,
na hapa kulikuwa na taifa la Moabu.
here there was another tribe of the Moabites,
Na mfalme wao alikuwa anaitwa Balaki.
and their leader was called Balak.
Balaki alipotazama akasema, hawa Waisraeli wanakuja kutoka Misri.
When Balak saw that the Israelites were on transit from Egypt,
Akasema nahitaji mtu awalaani ili tuweze kuwapiga.
he wanted somebody to curse them that they may Defeat them.
Na kisa kinaonyesha vizuri kabisa
The story is indicating vividly,
ya kwamba alimuita Balaam ili aweze kulaani wana wa Israeli.
and he called Balaam to curse the Israelites.
Lakini Balaam, kumbuka ya kwamba nabii wa Bwana huyu.
But remember, Balaam is the prophet of God.
Hesabu 22 fungu la 11 Biblia inasema.
When we go to Numbers 22
22 fungu la 11 Biblia inasema.
verse 11, the Bible says,
Hesabu 22 fungu lile la 11 Biblia inasema, tazama kuna watu kutoka Misri wanafunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa,
"Behold, there is a people come out of Egypt which covereth the face of the earth. Come now, curse thee.
labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza.
Peradventure I shall be able to overcome them and drive them out."
Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao,
And God said unto Balaam, Thou shalt not go with them.
wala usiwalaani watu hawa,
Thou shalt not curse the people,
maana wamebarikiwa.
for they are blessed.
Balaam alifuatwa tena mara nyingine ya pili
And Balaam was called, followed the second time,
kwenda kuwalaani wana wa Israeli.
that he should curse the Israelites.
Sasa sauti ya Mungu ilishamwambia usiende.
But the voice of the Lord had told him not to go.
Anamrudia Mungu tena, anamwambia tena, hivi niende au nisiende?
Then he's going back to God to ask, should I go or should I not?
Bwana Mungu akasema sasa nenda.
Then the Lord said, now if you are saying so, go.
Lakini malaika wa Bwana katikati ya safari ile akiwa anaenda
But the Spirit of the Lord, when he was midway, he came with a sword.
akatokea na upanga. Akasema huyu nitamchinja huyu.
I am going to slay this fellow.
Na Balaam alipata changamoto kidogo katikati ya safari yake.
And Balaam got a challenge along the way.
Alimpiga mwanapunda wake mara tatu mpaka punda akazungumza.
He was striking his horse three times until the horse spoke.
Tena ni kwa sababu punda aliona kila ambacho kinaenda kutokea.
Because the horse saw what was coming to happen.
Kuna wakati ambapo watu wa Mungu au viongozi wa Mungu mmechaguliwa kwa namna moja ama nyingine.
There are times the leaders of this church who have been chosen in different ways.
Wakati mwingine mnataka kukimbia na hisia zenu za mawazo yenu.
There are times you need to run with your feelings.
Lakini Bwana sio mpango wa Mungu kuwa katika hali hiyo.
But it is not the Lord's plan to be in that fashion.
Kwa hiyo lazima atakusukasuka kwa namna fulani hivi.
So God is going to shake you in different fashion.
Punda mpaka alimwangukia Balaam mwenyewe.
The horse spoke and even fell.
Baada ya kumpiga mara ya tatu ndipo naye akafunuliwa sasa amuone sasa
When he struck the horse the third time is when he was opened his eyes to see.
na akamuona sasa yule malaika wa Bwana.
Then he saw the angel of the Lord.
Na akamwambia ilikuwa ni kuwe wewe.
And the angel of the Lord told him, I was to slay you.
Sikiliza, kuna mahali ambapo wewe waweza kukimbia kama kiongozi
And there are times, there are places where you may want to run as a leader
ukihitaji kwenda kwenye hisia yako, lakini Bwana asema
with your feelings, but the Lord says, He's going to slay you with his sword.
atakuua kwa upanga wake. Yapaswa tu ufuate kila ambacho anahitaji wewe uweze kusema.
Yours is just to follow what the Lord says.
Na fungu lile la 35
Here, when you go to verse 35, the Bible says,
Biblia inasema, malaika wa Bwana akamwambia Balaam, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolisema.
And the angel of the Lord said unto Balaam, Go with the men, but only the words that I shall speak unto thee, that thou shalt speak.
Basi Balaam akaenda pamoja na wakuu wa Balaki.
So Balaam went with the princes of Balak.
Kila ambacho Bwana atasema ndicho hicho ambacho unatakiwa utekeleze.
What the Lord is going to order you, that is what you will attend.
Washiriki wa kanisa, kila ambacho Bwana atasema ndicho ambacho unapaswa kukitenda.
Church members, what the Lord is going to speak, That is what you need to attend.
Mungu alitumia malaika zake kuzungumza na Balaamu.
And God used his angels to speak with Balaam.
Leo usisubiri ya kwamba sasa nitamuona malaika akiwa hapo hewani akinielekeza ya nini cha kufanya.
Don't expect that the angel will reveal himself to lead you.
Lakini cha msingi ambacho unapaswa kufanya ni kila ambacho unasikia sauti ya Bwana kupitia watumishi wake pia wanaozungumza.
Yours is to hearken the voice of the Lord through his manservant.
Na la msingi la kufanya ni wewe kufuata sauti ya Mungu inayozungumza na wewe.
What is important to you is to follow and do what is required of you.
Kinachofuata hapa ni kwamba Balaam alizungumza maneno yale yaliyoelekezwa na Mungu.
Now, what followed is that Balaam now attended what the Lord wanted.
Kama kiongozi pia yapaswa uzungumze kila ambacho utaelekezwa na Bwana kukitenda.
As a leader, yours is to do, to execute what the Lord says.
Na ukikataa atakusukasuka kwa namna fulani ili akunyooshe.
If you want, the Lord can drive you his way.
Na utatoa sababu nyingi kama ambavyo Yeremia alizungumza.
And you may give so many excuses like Jeremiah.
Tuende katika kitabu cha Yeremia tunapoenda kumaliza somo letu asubuhi ya leo.
When we conclude, let us cite into Jeremiah.
Tunapoenda kumaliza tuone uzoefu wa Yeremia, yeye alisemaje.
Let us see the experience of Jeremiah.
Biblia inasema katika fungu la 4,
The Bible says in verse 4,
neno la Bwana likanijia kusema,
the word of the Lord came unto me.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Before I formed thee in the belly, I knew you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee.
nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
I ordained thee a prophet unto the nation.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
And I said, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
But the Lord said unto me, Say not, I am a child.
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
For thou shalt go to all that I shall send thee.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
And whatsoever I command thee, thou shalt speak.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe,
Be not afraid of their faces, for I am with thee to deliver thee.
nikuokoe, asema Bwana.
That I may deliver thee, saith the Lord.
Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake
Then the Lord put forth his hand
akaunigusa kinywa changu.
and touched my mouth.
Bwana akaniambia, tazama,
And the Lord said unto me, Behold, I have put my words in thy mouth.
nimetia maneno yangu kinywani mwako. Bwana ataweka maneno yake kinywani mwako.
The Lord will put his word in your mouth.
Bwana ataweka uwezo wake ndani yako.
Lord will put his ability in your mouth.
Mshiriki wa kanisa, kiongozi wa kanisa, niwatie moyo kwa mwaka 2025.
Church members, leaders of this church, let me encourage you in the year 2025.
Bwana ataweka uwezo wake ndani yetu.
Now the Lord is going to put his ability in you.
Bwana ataweka maneno ndani yetu ya kuzungumza na watu.
The Lord is going to put the word that we'll use to speak to people.
Naamini Mungu atamaliza na sisi vyema mwaka huo.
I believe the Lord is going to finish with us in this year.
Na kwa kuwa tumeamua kumfuata
And because we have decided to follow him, he's not going to be below par.
yeye, hatatupungukia. Bwana, asubuhi ya leo
The Lord, this morning,
tunakushukuru ya kwamba umetupatia nia ya kuitika.
we thank you that you have given us the word to respond.
Tunaomba ututie maneno yako sasa tunapoenda kuifanya kazi yako.
Please put in our mouth the word when we go and execute your duties.
Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
In Jesus' name, amen.